Ndani ya wiki hii. Ninaomba kama unaweza kunisaidia kupunguza besi kidogo itakuwa vizuri. Asante sana. Kwa maana hiyo katika siku ya leo tutaenda kwenye mada nyingine ambayo tuliweza kuona jana ya kwamba tutajifunza ndani ya mfululizo wa semina hizi za uongozi. Lakini niwakumbushe ya kwamba katika siku ya jana tulijifunza kwamba uongozi wa kanisa ni tofauti kabisa na vile ulimwengu unavyoongoza. Hili ndio jambo la kwanza kabisa ambalo tuliliona siku ya jana, na tukaona vile ulimwengu unavyoongoza, tukaenda kuangalia yale maneno yanayotumika ambayo ndiyo yanayoleta utofauti kati ya uongozi wa kanisa na uongozi wa kidunia au uongozi mwingine wowote ule ambao unaufahamu. Lakini katika siku ya leo ninapenda tujifunze Roho Mtakatifu na uongozi wa kanisa. Roho Mtakatifu na uongozi wa kanisa, au unaweza kusema uongozi na Roho Mtakatifu. Kwa sababu tulishaona ya kwamba uongozi wa kanisa ni tofauti na uongozi wa kidunia. Leo hii tunapiga hatua nyingine moja mbele kujifunza ya kwamba uongozi wa kanisa hautegemei jitihada za mwanadamu. Narudia tena hili ya kwamba uongozi wa kanisa hautegemei jitihada za mwanadamu. Kwa nini hautegemei jitihada za mwanadamu? Ni kwa sababu hii. Jana tuliona ya kwamba viongozi wa kidunia wanaongoza kwa kutawala. Ile yani kutawala katika lugha ya Kiyunani ikiwa ina maana ya kwamba kutumia nguvu au kutumia mabavu au kukandamiza au kunyanyasa. Kwa hivyo hivyo ndivyo uongozi wa kidunia unavyoenda. Lakini sasa kwa sababu uongozi wa kanisa hauhitaji kwenda hivyo, hauhitaji jitihada za mwanadamu, basi uongozi wa kanisa unahitaji Roho Mtakatifu. Narudia hili ya kwamba uongozi wa kanisa unahitaji Roho Mtakatifu. Na kwa nini uongozi wa kanisa unahitaji Roho Mtakatifu? Hapo mbele kidogo tutaenda kuona kwa kina sababu kadhaa za kwa nini tunahitaji Roho Mtakatifu ili tuweze kuliongoza kanisa. Ni kwa sababu, ila hapa naomba nitoe hii tu kama utangulizi ya kwamba sababu ya kwa nini tunahitaji Roho Mtakatifu katika kuliongoza kanisa ni hii. Ikiwa kama kiongozi wa kanisa hatakuwa na Roho Mtakatifu, hawezi kuliongoza kanisa la Mungu. Kwa maneno mengine ni kwamba ikiwa kama ataliongoza kanisa la Mungu, ataliongoza kama vile nini, watu wa Mungu? Hebu sijui niseme wapigeni makofi wale wazee pale, basi sio vibaya mkiwapigia makofi. Asante sana. Kwa hiyo kama viongozi wa kanisa hawataongozwa na Roho Mtakatifu, kitakachobakia ni kurejesha kwenye uongozi wa kidunia. Na kumbuka uongozi wa kidunia kwenye lile neno ambalo tuliona siku ya jana ambalo Yesu analitumia katika Marko sura ya 10, alisema hutawala kwa nini? Kwa nguvu. Na tukaenda kulichambua lile neno vizuri. Unaposikia utawala kwa nguvu, ni kwamba utawala kwa mabavu, utawala kwa kukandamiza, utawala kwa kunyanyasa. Kwa hiyo kama kiongozi wa kanisa hatakuwa na Roho Mtakatifu, ataongoza kwa kunyanyasa, ataongoza kwa kukandamiza, ataongoza kwa mabavu.
Ndio zile kauli utakazosikia kwamba nimesema. Hizo kauli utazisikia, nimesema. Nitaitafuta ile nukuu inayosema ya kwamba kanisa haliongozwi na mtu mmoja. Yaani kichwa cha mtu mmoja hakiwezi kuliongoza kanisa. Maana haiwezekani wewe ulale na familia yako, ukija hapa kanisani useme tu nimesema. Hapana, kanisa haliongozwi kwa namna hiyo. Kanisa linaongozwa na Roho Mtakatifu. Na sasa hiki ndicho ambacho katika siku ya leo tunahitaji kujifunza, na hivyo niwaambie, tutatembea kwenye Biblia, tuisikilize Biblia inasema nini.
Yaani zile pale ni za kwao, kwa hiyo wanatakiwa wazisimamie wao.
Uongozi wa kanisa la Mungu hauwezi kufanikiwa kwa nguvu za kibinadamu.
Kingine tufanye hivi, usizitumie kuimba
Kanisa ni mali ya Mungu, si mali ya mwanadamu.
hizo mbili,
Na kwa sababu kanisa ni mali ya Mungu, si mali ya mwanadamu, basi uongozi wa kanisa lake ni lazima uongozwe na Roho Mtakatifu.
sababu sauti ya kuongea na sauti ya kuimbia ndio ukishaitoa kwenye kuongea ukiweka kwenye kuimba, lazima sauti yako inakuwa tofauti.
Biblia inafundisha kuwa kila kiongozi lazima awe chombo cha nani?
Sasa yeye sio mwimbaji, yeye sio mwimbaji. Kwa hiyo ili kupunguza mambo mengi tuende hivyo.
Hello? Lazima kila kiongozi wa kanisa awe chombo cha nani? Awe chombo cha Roho Mtakatifu. Yaani kwa maneno mengine, mimi ambaye ninasema ni kiongozi wa kanisa, ninapaswa kuruhusu Roho Mtakatifu anitumie. Sio mimi kumtumia nani? Roho Mtakatifu. Na hatari kubwa ni hii. Hatari kubwa ni hii. Ikiwa kama sitakubali kuongozwa na Roho Mtakatifu kuliongoza kanisa la Mungu, kwa maneno mengine ni hivi ya kwamba mimi ndiye nitakayekuwa nikimtumia Roho Mtakatifu kuongoza kanisa lake. Tuko pamoja watumishi wa Mungu? Kwa hivyo ninahitaji sasa twende tuisikilize Biblia. Biblia ituambie vile Roho Mtakatifu anavyoliongoza kanisa. Ninaomba turejee kwenye Matendo sura ile ya 6 fungu la kwanza hadi la 7. Matendo sura ya 6 fungu la kwanza hadi la 7.
Mwalimu,
Ninaweza nisisome aya zote, lakini tafadhali kwa kadri vile Mungu anavyokujalia basi unaweza kupitia aya zote hizo zikusaidie kuelewa vile Roho Mtakatifu anavyoliongoza kanisa lake.
jana wakati nilikuwa mazoezi yale ya jioni, ile nini pale niliiba kuna mixer umeipandisha au umeisha? Ukiiunga hapo ndio itakuwa inapiga kivyake, imeunganishwa na mfumo wa kule.
Anasema, hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko kati ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku.
Kule nimeunganishia kule. Ilikuwa kule nikaleta. Kwa sababu gani? Kule kulikuwa na hata ukiondoka sauti tunataka kuendelea. Basi tushairudisha. Umerudisha?
Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema na wenye kujawa na nini? Wenye kujawa na Roho Mtakatifu. Na anasema na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Na pale chini akataja majina ya wale waliochaguliwa. Utaenda kuwasoma hapo kwa wakati wako, wale waliochaguliwa kushika hizo nafasi za uongozi katika kanisa la Mungu. Lakini unaona sifa kubwa ya hawa kuwa viongozi wa kanisa ni hii, ni ya kwamba wawe na Roho Mtakatifu, wajazwe, wawe wamejawa Roho Mtakatifu. Hii ni sababu kubwa inayomfanya kiongozi awe kiongozi wa kanisa, kwamba awe amejawa Roho Mtakatifu. Sasa kuna mambo muhimu katika Matendo hiyo sura ya 6. Jambo la kwanza, kanisa la mwanzo lilikuwa kwa haraka sana, lakini kulijitokeza changamoto katikati ambazo zilisababisha suluhisho litafutwe.
Lakini suluhisho linapotafutwa, suluhisho hili halimweki Mungu pembeni. Halo?
Yes.
Walipotafuta suluhisho la tatizo halikumweka Roho Mtakatifu pembeni. Na ndiyo maana walipokuwa wanatafuta utatuzi wa tatizo hilo, sifa ya aliyechaguliwa ni lazima awe amejawa Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu hawezi kuwa kiongozi wa kanisa ili hali hajajawa Roho Mtakatifu. Kujazwa Roho Mtakatifu sio tu kwa kipaji. Narudia hili. Unaposikia kujawa Roho Mtakatifu sio tu kwa kipaji nilichonacho, sio tu kwa ile karama niliyo nayo. Ni kweli ninaweza nikawa nimejawa Roho Mtakatifu, na ni kweli ninaweza, jana niligusia hilo ya kwamba ni kweli ninaweza nikawa na karama. Nina karama ya uchungaji, nina karama ya ualimu, nina karama ya uongozi, nina karama ya unabii, nina karama nyingi sana. Ninaweza nikawa nazo hizo karama, lakini kujawa Roho Mtakatifu hakuishi tu kuwa na karama. Unaposikia kujawa Roho Mtakatifu, ina maana ya kwa tabia na maisha yanayoakisi tunda la nani?
Roho Mtakatifu.
La Roho. Sasa tunda la Roho ni lipi? Tunda la Roho ni lipi? Twende kwenye kitabu kile cha Wagalatia sura ile ya 5 na fungu lile la 22 hadi fungu la 25. Wagalatia, kama kuna ndugu aliyefika anaweza kusoma hapo, ikiwa yuko na mic karibu itakuwa vizuri. Katika Wagalatia sura ile ya 5 na fungu lile la 22. Wakati hilo likiwa linafanyika, ninaomba nisome hapa. Anasema, lakini tunda la Roho ni upendo. Kwa hiyo huyu mtu ambaye amejawa Roho Mtakatifu, ambaye ni kiongozi wa kanisa, tunataka kuona kitu gani? Tunataka kuona upendo katika maisha yake. Upendo kuanzia nyumbani, upendo ofisini, upendo mtaani, upendo kanisani, upendo kila mahali. Ni lazima tumpime kwa hilo ya kwamba ana upendo. Lakini jambo lingine anasema furaha. Sasa furaha, unajua furaha sio ile kwamba mnaona niko hapa na tabasamu. Unajua hii dunia inavyo define furaha ni tofauti na vile Biblia inavyoelezea furaha. Unaweza ukamwona mtu anatabasamu, mtu anacheka, lakini huko moyoni huko ana mazito. Ana mazito kweli kweli. Na huwa sisi tukija hapa kanisani tunasema tabasamu.
Kanuni ya Mkristo.
Tunasemaje?
Kanuni
Sasa kanuni ya Mkristo. Sasa unakuta mtu anakomaa kutabasamu, lakini moyoni ana mzigo mzito. Alafu unasema kanuni ya Mkristo, wakati huko moyoni moyo unavuja damu. Sasa unaposikia furaha, sio hii ambayo inazungumziwa hapa. Hiyo sio furaha yenyewe. Kama mnakumbuka vile vizuri kule kwenye Wafilipi anasema furahini katika nani? Katika Bwana. Tena anasema nini? Furahini. Sasa Paulo akiwa anasema furahini katika Bwana, yeye alikuwa wapi? Alikuwa wapi yeye? Alikuwa gerezani. Wakati akiwa anawaambia Wafilipi furahini katika nani? Katika Bwana, yeye yuko na pingu. Amepigwa pingu na yuko gerezani. Kwa hiyo furaha inayozungumziwa hapo si ile ya kutabasamu. Ni ile furaha ambayo hata kama uko katika changamoto, lakini unamuona Bwana kwenye maisha yako, kiasi kwamba changamoto hiyo haiondoi nafasi ya Yesu katika maisha yako. Na ndiyo maana huyu bwana yuko gerezani, lakini bado anawaambia watu furahini katika nani? Katika, yani ni kwa kusema ya kwamba kama una Bwana kwenye maisha yako, furaha itakuwa inaonekana tu, sio furaha ya kukenua meno, ila ni furaha inayotoka wapi? Moyoni.
Ambayo inakufanya uone ya kwamba maisha haya si kitu, kwa sababu Bwana yu pamoja nami, hata kama niko kwenye changamoto, ila Bwana bado yuko pamoja nami. Na ndio maana Paulo yuko gerezani amefungwa, lakini anasema furahini katika Bwana. Tena anasema fanyeje? Furahini. Na ule waraka vizuri, ukisoma ule waraka utakuta ajenda kubwa, Paulo anawakazia Wafilipi kufurahi, anarudia hilo neno furahi, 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 analirudia mara kadhaa. Kwa sababu sio hoja yangu kwa sasa, ila tunaweza tukaelewa katika muktadha huo. Lakini jambo lingine, tunda la Roho. Sasa kiongozi wa kanisa anapaswa kuwa na furaha ya kwamba sio kwamba mambo yanapotokea, yanapokuwa magumu, anaonekana kuwa mtu asiye na matumaini, asiye na furaha. Mambo yanapokuwa magumu, yeye ndiye anayekuwa kiongozi wa kuwakatisha watu nini? Tamaa. Hawaonyeshi watu kwamba tumaini lipo kwa Kristo. Kwa hiyo anapopitia changamoto, Yesu haonekani kwenye maisha yake, bali changamoto anayokabiliana nayo ndiyo inayofanyeje? Ndiyo inayoonekana. Unakuta kiongozi kama ni mgonjwa, Yesu haonekani kwenye maisha yake. Ni mgonjwa kweli kweli, lakini Yesu haonekani kwenye ugonjwa wake. Lakini mtu ambaye ana Roho Mtakatifu, hata kama anapitia changamoto inayotaka kuondoa maisha yake, lakini bado atawaelekeza watu kwenye tumaini linalopatikana katika Kristo Yesu. Huyu ndiye kiongozi. Lakini jambo lingine ni amani. Hili ni tunda ambalo linapaswa kuonekana kwa kiongozi huyu. Ni amani. Sasa amani nayo inayozungumziwa hapa ni tofauti na ile tunayoielewa. Yesu anapozungumzia amani, hazungumzii amani ile ya kwamba ni kuishi pasipo tunasema, unajua sisi sasa hivi Tanzania tunasema ya kwamba tuna nini? Tuna amani. Sasa ulimwengu unapozungumzia amani, unazungumzia katika muktadha kwamba hakuna nini? Hakuna vita. Ndivyo ulimwengu unapozungumzia. Lakini Biblia inaposema amani, haizungumzii hali tu ya kutokuwa na vita. Hasha. Na ndio maana Yesu alisema amani yangu ni wapayo, si sawa na ulimwengu fanyeje utoavyo. Sasa sitazungumzia sana hiyo amani, ila wewe elewa tu ya kwamba amani sio tu kwamba sasa kwa sababu sina vita kwa hivyo nina amani. Amani inayozungumziwa hapa ni ile inayotoka wapi? Moyoni. Unajua ulimwengu unapozungumzia amani, unazungumzia amani inayotoka wapi? Inayotoka nje kwenda wapi? Ndani ya moyo. Ya kwamba sasa nikiangalia majirani sina mgogoro nao, nikiangalia sina mgogoro na washiriki, nikiangalia sina mgogoro na yeyote yule. Kwa hivyo ni kama najiona ya kwamba nina nini? Nina amani. Biblia haisemi hivyo. Hiyo ni amani inayotoka nje kwenda wapi? Ndani. Ambayo hii amani ya nje, saa kukiwa na kamgogoro kokote pale, itatikisika tu. Hivi tuko pamoja watu wa Mungu? Ni sawa na furaha, ni sawa na furaha. Ni sawa na furaha. Mara nyingi sana sisi wanadamu tunatafuta furaha inayotoka wapi? Nje. Kwa hiyo kwa sababu natafuta furaha inayotoka nje, unakuta ninaweza kuinvest pesa nyingi ili kuitafuta hiyo nini? Hiyo furaha. Enda mahali fulani hivi, tafuta nini location safi na nini hivi na vile, fanya hivi na vile, nenda kwenye hoteli fulani, kula chakula, nunua chakula chenye gharama kubwa. Kwa nini unatafuta furaha inayotoka nje? Piga picha, rusha kule, na sisi tunatoa comment hapo nini na nini. Kwa hiyo unasoma comment pale unafurahi lakini Biblia inapozungumzia furaha haizungumzii furaha ya namna hiyo. Kwa nini hii furaha unayoitafuta kwa kuinvest pesa, kuna siku hiyo pesa ikikata na furaha nayo itafanyeje? Itakata. Lakini furaha inayotoka kwa Yesu, pesa ipo, haipo, location nzuri ipo, haipo, ila furaha hiyo itaonekana siku zote. Na kadhalika kwenye amani. Amani hii ya kusema sina mgogoro na Pastor Temba, sina mgogoro na Pastor George, wote tunaishi kwa hiyo ni furaha, hiyo ni amani inayotoka nje. Amani inayotoka ndani ya moyo haitingishwi hata ninapopitia kwenye changamoto na Pastor nani? Na Pastor Temba. Tunaposuguana bado tu amani ya Yesu itaonekana ndani ya nini?
Ya moyo wangu. Hiki ndicho ambacho kinachozungumziwa hapa. Lakini anasema uvumilivu, uvumilivu. Aina anasema utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Sasa hii kiasi naomba nizungumzie kidogo. Neno kiasi linatafsirika vibaya sana. Unaposikia kiasi kama tabia ambayo kiongozi anayopaswa kuwa nayo ni hii. Neno kiasi baadhi ya watu wanalitafsiri, wasema bwana, kila jambo unatakiwa ulifanye kwa nini? Kwa kiasi. Na ndio maana wengine za bwana, ukienda ukipiga kapombe kidogo piga, lakini kwa nini? Kwa kiasi. Kama ni kasigara piga, lakini kwa nini? Kwa kiasi. Kama ni kaunzinzi piga, lakini kwa nini? Kwa kiasi. Kila kitu fanya kwa nini? Kwa kiasi. Lakini hili neno kiasi lina maana gani? Lugha ya Kiyunani inatumia maneno mawili kuelezea kiasi. Ninaomba nizungumzie neno moja. Neno moja linalotumika kuelezea kiasi katika Biblia linaundwa na maneno mawili ya Kiyunani. Usihangaike nalo, ila wewe nisikilize tu uelewe. Hili neno linaundwa na maneno mawili. Neno la kwanza likiwa na maana ya nguvu au uwezo. Alafu neno la pili likiwa na maana ya kujitawala. Kwa hiyo unaposikia kiasi, unaposikia neno kiasi lina maana ya nguvu au uwezo wa kujitawala, au hilo neno la pili hilo lina maana ya kujizuia. Kwa hiyo lina maana ya nguvu ama uwezo wa kujizuia. Sasa unajizuiaje? Ni hii kwa sababu ni tunda la Roho Mtakatifu, inakuwa hivi ya kwamba ni nguvu ama uwezo wa kujizuia au wa kujitawala usitende nini? Dhambi. Hiyo ndiyo inayoitwa kiasi katika Biblia. Unaposikia kiasi, ina maana ya nguvu ama uwezo wa kujizuia, uwezo wa kujitawala usitende dhambi. Kwa hiyo inapokuja dhambi unasema hapana, hii siwezi kutenda kama kiongozi. Ndio hilo linaitwa tunda la Roho, na hii haipatikani kwa mwingine yote, inapatikana kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama kiongozi akiwa na Roho Mtakatifu, tutamuona kwenye jambo kama hili. Tutamuona ana kiasi. Inapokuja dhambi, lazima atakuwa na uwezo wa kujizuia asitende nini? Asitende dhambi. Na hilo litamfanya alisimamie kanisa la Mungu katika usafi ambao unainua viwango vya neno la Mungu. Sasa baada ya kuliona hilo, viongozi wa kanisa walipaswa kuchaguliwa kwa vigezo vya kiroho zaidi ya kutawala, yaani zaidi ya kiutawala. Sio tu kwamba kiongozi alikuwa anachaguliwa katika kanisa la awali. Sio kwamba kiongozi alikuwa anachaguliwa tu kwa sababu alikuwa na uwezo wa kiutawala, hasha, ila kwa sababu ana vigezo vya kiroho, na Roho Mtakatifu ndiye anayewapa uwezo wa kuhudumu. Sasa ni mambo gani ambayo tunaweza tukajifunza hapa? Mambo gani ambayo tunaweza tukajifunza kwenye somo la leo? Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu ndiye anayewachagua na kuwajaza viongozi wa kanisa. Roho Mtakatifu ndiye anayechagua, na anapochagua anajaa ndani ya mioyo ya viongozi wa kanisa. Na kwa sababu hiyo basi, hili tunaliona kwenye Matendo sura ya 6 ya kwamba hata katika kazi za kiutawala, si kwamba neno utawala halipo kwenye Biblia na haliwezi likatumika kwenye kanisa la Mungu, lakini lile tuliloliangalia jana linaelekeza utawala wa mabavu, utawala wa kinguvu. Lakini utawala ndani ya kanisa unapaswa kuongozwa na Roho nani? Mtakatifu. Kwa sababu asipokuwepo Roho Mtakatifu itakuwa ni ule utawala wa mabavu na ambao hauakisi kile ambacho Mungu anakihitaji kwamba kionekane katika huduma yetu. Lakini jambo la pili, tabia ya kiongozi ni ya muhimu zaidi kuliko kipaji. Narudia tena, tabia ya kiongozi ni muhimu zaidi kuliko kipaji alichonacho. Kwa hiyo hata mimi hapa mnavyoniona, hampaswi sana kuangalia kipaji nilicho nacho, hasha.
Bali mnapaswa kuangalia ya kwamba huyu Wazoeli amejawa Roho Mtakatifu. Je, tunda la Roho linaonekana kwenye maisha yake? Maana hiyo ndio inayonipa sifa ya kuonekana ya kwamba ninafaa kuwa kiongozi ama sifai kuwa kiongozi. Na jana niliwaambia ya kwamba wale wote wenye vipaji, siku Yesu atakapokuja atasema ni kweli, watasema tulitoa pepo kwa jina lako, tulifanya hivi, tukafanya vile, tukafanya vile na vile, lakini Yesu atawaambia ondokeni, sifanyeje, siwajui. Kwa hiyo tabia ni ya muhimu, na hata wewe uliye kiongozi wa kanisa, ng'ang'ana kuwa na hii tabia, kwa sababu haitakufaidia chochote, haitasaidia chochote mimi kuwa mchungaji, lakini siku Yesu atakapokuja nionekane ya kwamba ni wa kukataliwa. Na hata hivyo itakuwa aibu, itakuwa ni aibu. Na sijui hasa kwetu sisi wachungaji, sijui hata itakuwaje, maana huwa tunazunguka sana, tunapita huku na kule. Sasa unafika mbinguni nauliza Wazoeli mbona simuoni hapa? Na alikuwa anapita kwenye makambi anahubiri kweli kweli. Hebu angalia hapa, nachungulia, unaona huyu ni mchungaji huyu. Nabakia tu kusema hukumu zako ni za kweli na za haki. Sasa sisi ambao tunahudumu tung'ang'ane kuwa na tabia, maana siku ya siku itakuwa ni aibu na fedheha ikiwa kama hatutaing'ang'ania tabia, halafu tutakomaa na vipaji tulivyo navyo. Muda wangu ni kama unaisha sasa. Wale ambao niliwapa, tulipatiana assignment, tunaweza sogea hapa mbele, maana na kama dakika 8 hivi, na mimi nitatumia dakika chache tu hapa ili kuhitimisha somo la leo. Jambo la tatu, uongozi wa kweli ni kutembea kwa muongozo wa Roho Mtakatifu, si kwa akili binafsi au uwezo au uzoefu. Wakati mwingine tunapenda kutumia uzoefu. Ana uzoefu, ana uzoefu. Sasa serikali, kwenye serikali kule ndio wanakuuliza uzoefu, hebu tupe uzoefu wako. Lakini kwenye kanisa uzoefu ni Roho Mtakatifu. Narudia tena, kwenye kanisa uzoefu ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Yaani kama una Roho Mtakatifu, ajenda ya uzoefu unaiweka pembeni. Hauna cha kusema ya kwamba bwana unajua hana uzoefu sasa ikiwa kama mtu ana Roho Mtakatifu, uzoefu sio kitu. Daudi alipokuwa na kanyaga ikulu, mnaelewa ya kwamba Samueli alienda akamtia mafuta, na Biblia inasema wakati ajenda ile ilipofanyika, Roho wa Bwana alikuja juu ya nani? Ya Daudi. Na hicho kitendo, mimi kinachonisikitisha ni hiki ya kwamba kitendo kilipokuwa kinafanyika wakati Daudi anatiwa mafuta, Biblia inasema ya kwamba Roho wa Bwana alikuwa akiondoka kwa nani? Roho wa Bwana alikuwa akimwacha Sauli. Kwa hiyo Daudi anapokea Roho Mtakatifu ili hali Sauli anaachwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Na Daudi, mnaelewa, alikuwa hana uzoefu wowote wa ikulu. Alikuwa anachunga kule, lakini ona vile Mungu alivyokuwa pamoja naye. Kwa hiyo uzoefu wako awe ni Roho Mtakatifu. Pata uzoefu wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Uyahakiki maisha yako ya kwamba yanaongozwa na Roho Mtakatifu. Yakiongozwa na Roho Mtakatifu, hutahitaji uzoefu wa makaratasi. Jambo la nne, kanisa linakuwa na kufanikiwa pale viongozi wanapojazwa na Roho Mtakatifu. Katika Matendo sura ile ya 6 na fungu la 7 utaona matokeo yake. Wale ninaomba wasogee hapa mbele. Wasogee hapa mbele dakika 5 hizo. Kwa hivyo viongozi wanapojawa Roho Mtakatifu matokeo yanaonekana. Katika kanisa la awali mnasikia ya kwamba kanisa likafanyeje? Likakua, likakua, likakua. Kanisa linakuwa tu, lakini kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu anaonekana katika utendaji wa kanisa lake kama kiongozi wa kanisa. Mtakatifu. Katika Yohana sura ile ya 16 na fungu la 13. Yohana 16 fungu la 13 inasema, lakini atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza. Kwa maneno mengine ni kwamba asipokuja Roho Mtakatifu tutajiongoza nini? Wenyewe. Na kwa sababu tutajiongoza wenyewe tutakuwa ni viongozi vipofu. Kwa hiyo tutakuwa tunapelekana huko shimoni, tutakutana tu huko kwenye shimo. Sasa atakapokuja Roho wa kweli Atawaongoza, tena anasema awatie kwenye kweli nini yote. Sasa neno la Kiyunani linalotumika hapo lenye linalotafsirika kuongoza linaonyesha sio tu kutoa ushauri bali kuchukua, kushika mkono. Yaani hilo neno linalotumika hapo la Kiyunani lenye maana ya kuongoza halina tu maana ya kwamba anakuongoza, lakini na maana anakushika mkono alafu anakuelekeza njia. Kwa hiyo viongozi wa kanisa, iwe ni mzee wa kanisa, iwe wakurugenzi, iwe wanakwaya, iwe wachungaji, iwe yoyote yule, tumruhusu Roho Mtakatifu atushike mkono, atuelekeze njia. Lakini jambo lingine ni hili, kwa haraka haraka hapa. Jambo lingine ni hili. Yesu aliweka wazi kuwa bila Roho Mtakatifu hata mitume wasingeliweza kujua ukweli wote. Katika Yohana sura ile ya 15 na fungu la 26 alisema ya kwamba atakapokuja huyo Roho Mtakatifu atanishuhudia mimi, ikiwa inaonyesha ya kwamba mitume wenyewe hata kama walishuhudia kwa macho yao maisha ya Yesu, wakayaona kwa muda wote Yesu aliyokuwa pamoja nao, lakini hawakuweza hata kumshuhudia Yesu mpaka alipokuja Roho nani? Mtakatifu. Pastor Temba alizungumzia habari za Pentekoste hapa siku ya, kama sio ya juzi, ya jana, alilikazia hilo swala kwamba siku ya Pentekoste ilikuwa ni siku ya kuleta ushahidi wa Yesu Kristo kama ilivyonenwa katika Yohana sura ile ya 15 na fungu la 26. Kwa hiyo bila Roho Mtakatifu hatuwezi kutoa ushuhuda wowote ule. Lakini anasema katika Matendo 20:28, jilindeni nafsi zenu na kundi lote ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ndiye ambaye ametuweka sisi, ndiye ambaye ameweka mchungaji, ndiye ambaye ameweka nani, ameweka wazee wa kanisa, ameweka wakurugenzi wote. Roho Mtakatifu ndiye ambaye ametuweka. Kwa hivyo lazima tuhakikishe ya kwamba tunamruhusu yeye awe kiongozi ili hatimaye aweze kuliongoza neno la Bwana. Mafungu mengine haya unaweza kuyasoma kwa wakati wako. Hii ni Zekaria 4 fungu la 6. Naomba nilisome hili. Si kwa uwezo wala si kwa nguvu zangu, bali kwa Roho wangu, asema Bwana wa majeshi, kwamba hatuwezi kutenda isipokuwa tu kwa nguvu. Na neno linalotumika pale ni kwamba hatuwezi kuwa na nguvu zetu za kibinadamu, haziwezi kufanya chochote isipokuwa tu ni nguvu za Mungu. Matendo 6 fungu la 3 utalisoma kwa wakati wako. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ndiye mkurugenzi wa hili kanisa. Roho Mtakatifu ndiye mkurugenzi wa hili kanisa. Mruhusu akuongoze wewe, akushike mkono na akuongoze kuliongoza kanisa lake.